Kuongoza mwanamke, tenga muda ndani ya nyumba, ukiweza iwe kila siku. Umeshindwa wiki mara moja, umeshindwa mwezi mara moja, na hiyo siku ikifika ndani, kama kuna TV zima, kuna redio zima, ita mkeo, ita wanao, ita watu wako, kisha wape mawaidha. E, mke wangu, enyi wanangu, jamani, nimekuteni usiku wa leo, mkae mkijua kwamba mauti yanakuja ghafla, mauti hayana taarifa. Mke wangu, mimi ndiyo baba mwenye nyumba hii, lakini Allah anaweza kuchukua roho yangu wakati wote nikaenda zangu akhera. Kwa Allah ni jambo dogo sana. Mke wangu, timu ya watoto nitakuja kukuachia na utakuja kuhangaika nayo katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mke wangu, wewe ni mjamzito na wakati wowote tunategemea kwamba eti unaweza ukajifungua. Usije ukazani Allah atakustai eti kwa sababu una kiumbe tumboni. Allah anaweza kuchukua roho yako wakati wowote ukaenda zako akhera. Wenzio ni wengi, mke wangu, leo wako chini ya ardhi, tani 7 za udongo zimewafunika mpaka kinywani, wamelazwa hawajitambui na viumbe vyao tumboni, na wanaliwa na wadudu, kwani matumbo yao yamekuwa ndiyo makazi ya wadudu. Wadudu wanaishi ndani ya matumbo yao, wamelazwa hawajitambui. Na we mke wangu, yatakufika. Mke wangu, leo una kichanga, una kitoto leo umekilaza juu ya godoro, usije ukazani Allah atakustai eti kwa sababu wewe una kichanga. Allah anaweza kuchukua roho yako wakati wowote. Wenzio ni wengi leo walizaa, baada ya muda Allah alichukua roho zao na walienda mbele ya Allah. Wallahi, vitoto vilibaki juu ya godoro vikawa vinakamata ziwa la mama, kumbe wanakamata maiti ya mama yao. Allah atatafuta mwanamke mwingine atakuja kulea mtoto yule, kwani Allah yeye ni Rabbul Alamin. Allah ndiyo mlezi wa viumbe vyote. Mke wangu, mtii Mwenyezi Mungu, na wanangu, mtiini Mtume Muhammad. Ndugu zangu, huku ndio kuongoza mwanamke. Leo nani anafanya hivyo? Sisi leo tunaishi na wanawake kienyeji, wake zetu hawasali, hawasomi Qur'ani, hawamjui Mungu, hawamjui Mtume. Leo tunaishi na wanawake ndani ya majumba, wallahi ni kinyume na Mwenyezi Mungu na kinyume na Mtume Muhammad. Leo si ajabu kamkuta mtu mwenyewe anasimamisha sala tano, mke wake hajui kuoga hedhi wala nifasi. Si ajabu. Huo muda ataupata wapi? Na hali akiingia ndani ya nyumba, iiweka, iishika, iangalia watoto wasije wakachezea. Mke wangu, mali hiyo tutapata pesa tu hapo, hapana shaka. Basi utazana ile dunia ameiweka kichwani, anatembea nayo na ataishi nayo milele. Kumbe aliyakuwa dunia ataiacha siku moja na atakwenda mbele ya Mola wake. Haya ndiyo maisha tunaishi na wake zetu ndani ya majumba. Ndugu zangu, hatuwezi kusalimika.